Mkuu wa wilaya Ilala Bi Sofia Mjema amewataka viongozi wa dini na madiwani wa jiji la Dar es Salaam ambao miundombinu ya bomba la gesi imepita katika maeneo yao kuwa mabalozi wa kutoa elimu juu ya umuhimu wa nishati hiyo kwa waumini na wananchi wanaowaongoza. Moses Masenga ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam na viongozi hao katika ufunguzi wa semina ya mafunzo ya elimu na usalama wa miundombinu ya gesi iliyotolewa na Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini TPDC, amesema viongozi hao wana nguvu kubwa katika ushawishi kwa wananchi na waumini wao, hivyo kusaidia elimu hiyo kufika kwa urahisi na kufanya ulinzi wa miundombinu hiyo kuwa ya uhakika. Ameongeza kuwa mradi wa gesi asilia utakapokamilika utasaidia jamii kuacha matumizi ya mkaa na kuni, hivyo kuacha kukata miti hovyo kunakosababisha uharibifu wa mazingira na ukosefu wa mvua na kusababisha mabadiliko ya tabia nchi na ufinyu wa chakula katika baadhi ya maeneo hapa nchini.
Elimu hii lazima itolewe kwa sababu hii gesi ni mradi ambao utakuwa ni mkubwa sana, utaenda nchi nzima. Lakini juu ya kwenda nchi nzima kusambaza gesi, gesi yenyewe kama gesi mkiwa mnaisikia pia na yenyewe ina athari zake, na athari ni kwamba lazima wananchi wajue kwamba gesi hatari yake ni nini. Kama kunajulikana kwamba hatari yake ni nini, sasa kwenye upande wa usalama wahakikishe ile miundombinu wanailinda.
Kwa upande wake, afisa mwandamizi wa ulinzi wa TPDC Rodrick Tabujo amesema semina hiyo ni mwendelezo wa semina ambazo wamekwisha zifanya katika mikoa ya Lindi na Mtwara yenye lengo la kukutana na makundi yote ya kijamii, kidini na kisiasa katika maeneo yanayopitiwa na miundombinu ya mradi huo.
Kwa ujumla ni kwamba tunahakikisha kwamba wananchi wote wanapata uelewa mzuri sana wa nishati ya sekta na mafuta, kwa sababu ukishaelewa vizuri watu wanachokueleza utakielewa, utafuatia, kwa sababu kama huelewi utakuwa unaambiwa alafu unaona kwamba wanakuonea.
Sisi ni wawakilishi wananchi, tutarudi sasa kuelimisha katika yale maeneo ambayo yanapita ya mabomba ili uweze kuchukua tahadhari kuhakikisha kwamba usalama unapatikana.
Katika nyumba zetu za ibada, basi kweli inatakiwa tuwafikishie haya ambayo tuliyafahamu yanayohusiana na mambo ya gesi, kwa sababu gesi ni hatari pamoja na kuwa kuna faida.
Hasa wale wanaokaa maeneo yale, kuwapa tahadhari kwanza na wajihadhari waepukane na kukaa eneo lile karibu na kufanya biashara maeneo yale, kwa sababu ni hatari kwa maisha yao wenyewe.
Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.